من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا عن المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أحبابي في الله، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, awali ya yote nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya suala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani imekuwa ni mara nyingi Allah anahusia waumini wawe ni wenye kuzidisha hofu yao juu yake ili waweze kupata mafazi, waweze kupata ufaulu siku ya Kiyama. Leo biidhnillahi ta'ala, katika jambo ambalo litakuwa nasema lina umuhimu mkubwa kulitambua, kwa sababu ni hisnul muslim fi ibadatihi, ni kinga ya Muislamu katika ibada yake ya yaumul Jumua. Katika mambo ambayo yamepuuziwa sana na hayazungumzwi sana kwa sababu yanaonekana mambo ya kawaida mno, ni adabu yaumul Jumua. Leo biidhnillahi taala ujumbe wetu wa wiki utagusia katika adabu yaumul Jumua, adabu za siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kuna adabu gani? Miongoni mwa hizi adabu, qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, pale panapoitwa kwa ajili ya swala, anapoadhini muadhin kwa ajili ya swala ya Jumua, fas'au ila dhikrillah, basi kimbilieni katika utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadharul bay', na acheni biashara zenu. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora kwenu ikiwa nyie ni wenye kutambua. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa adabu za siku ya Jumua, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia pale unapofika muda wa Jumua, inapotimia siku ya Jumua na muda wa kwenda katika musalla wa Jumua umefika, jambo la kwanza ni is'a, ni kufanya haraka kwenda misikitini, ni kwenda msikitini haraka kwa ajili ya kudiriki Jumua.
Hii ni adabu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika kitabu chake kitukufu. Lakini kuna adabu za ziada ambazo zinatajwa ni katika adabu muhimu sana. Yaqulu min ahammi adabi allati yatahalla biha almuslim yawm aljum'a, katika adabu za muhimu sana ambazo anatakiwa ajipambe nazo Muislamu siku ya Ijumaa. Qala al-ightisal, jambo la kwanza ni kukoga, na hili linathibitishwa kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, idha jaa ahadukum aljum'ata falyaghtasil, atakapokuja mmoja wenu kwenda katika musalla wa Jumua basi akoge kwanza. Na katika hadithi nyingine ambayo mapokezi yake kama sikosei Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu asema, fi maana alhadith, mtu atakapo يوم الجمعة ni wajib an yaghtasila kulla muhtalimin, siku ya Jumaa atakiwa aoge kila mtu ambaye tayari ashafikia umri wa baligh. Ina maana ikifikia siku ya Jumaa ukijijua wewe ni mtu baligh unatakiwa ukoge. Na katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia yajibu ala almuhtalim an yaghtasila kullu jum'atin, inawajibika kwa kila mtu ambaye ni muhtalim, mtu ambaye amefikia baligh, akoge katika wiki kila siku ya Ijumaa. Ina maana unaweza usikoge wiki nzima, lakini siku ya Jumaa ni lazima Muislamu kukoga, ila yule ambaye atakuwa amepata na dharura za lazima za kumfanya ashinde kukoga, lakini kukoga ni jambo la lazima katika siku ya Jumaa. Hadithu muttafaqun alayhi, hadithi imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Jambo la pili katika mambo ambayo anatakiwa afanye Muislamu siku ya Jumaa, katika adabu za siku ya Ijumaa, na ujiangalie hapo ulipo ni adabu gani ambazo kwa leo umezitekeleza. At-tazayyunu wa qassu al-adfari was-siwaki wat-tatayyub wa lubsu ahsani thiyab. Asema ni kujipamba na kupunguza kucha na kupiga mswaki, kuswaki meno pamoja na ulimi, watatayub na kujipaka manukato kama ni mafuta mazuri, kama ni marashi na hal kadhalik, walubsu ahsan thiyab, na kuvaa nguo nzuri zaidi. Hizi ni katika sunna za Jumua. Jiangalie hapo ulipo, umevaa nguo nzuri zaidi kuliko ambazo ziko katika begi, alafu utaona kwamba umetekeleza sunna ya Jumua au haujaitekeleza. Na je, katika adabu za siku ya Jumua umeitekeleza au hujatekeleza? Na miongoni mwa adabu za siku ya Jumua al-iktharu min ad-du'a, kukithirisha dua katika siku ya Jumua. Fa fi yawm al-jum'ati sa'atun la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyah, muttafaqun alayh. Katika hadithi iliyokuja katika sahihi mbili, Sahih Bukhari na Muslim, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, fa fi yawm al-jum'ati sa'atun, katika siku ya Ijumaa kuna saa ambalo la yuwafiquha 'abdun muslimun, hawafikishi mja Muislamu, wa huwa qa'imun yusalli, na yeye akiwa amesimama anaswali, yasalu Allah shay'an, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote, illa a'tahu iyyahu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampatia hicho kitu. Muttafaqun alayh. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Abdallah, usiongee na mwenzako. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo anatakiwa Muislamu ajipambe nayo ni kuomba dua siku ya Jumua, kwa sababu kuna muda ambao Muislamu ukiomba dua na ukiafikiana na huo muda hautatoka patupu, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia kile ambacho umekiomba. Na jambo jingine, jambo la nne, al-iktharu min as-salati ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, liqawlihi inna min afdali ayyamikum yawm al-jum'ah faakthiru alayya min as-salati fa inna salatakum ma'rudatun alayya, rawahu Abu Daud. Asema jambo jingine la nne ni kukithirisha kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam siku ya Jumua, kusema kwa wingi sallallahu alayhi wasallam, au kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, au katika riwaya nyingine fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Na hadithi na suala la kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam lina mapokezi mengi zaidi ya hilo moja. Kwa hivyo kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya siku ya Jumaa, hii ni miongoni mwa adabu za siku ya Jumaa. Hapa nimemtaja Mtume alayhi salatu wassalam, sijui kama kuna mtu alimsalia. Miongoni mwa adabu ni kumsalia, lakini wakati unamsalia akitajwa mbele yako usitoe sauti, kwa sababu upo katika siku ya Jumaa, lakini pia unaweza ukawashughulisha na wengine. Msalie Mtume alayhi salatu wassalam kwa siri, asikusikie mtu ukiwa katika musalla wa Jumaa na sehemu zinginezo unaweza ukatoa sauti. Adabu miongoni mwa adabu za siku ya Jumaa, adabu ya tano, qira'atu. Na hili nilitilia mkazo hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam la kumsalia, qala inna min afdali ayyamikum, hakika miongoni mwa mabora zaidi ya siku zenu, siku ambazo ni bora zaidi kwenu nyie, yaumul jumua, siku ya Ijumaa. Faakthiru alayya min as-salati, kithirisheni kunisalia mimi. Fa inna salatakum, hakika ya sala zenu, ma'rudatun alayya, ni zenye kuorodheshwa kwangu, zinaletwa kwangu. Ina maana sala zenu mkinisalia hazitoki patupu, nyie nisalieni kwa wingi, hizo swala zinanifikia mimi. Na niwazindue Waislamu kitu kimoja, tambueni ya kwamba as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam min asbabi ijabati ad-da'wa, kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam ni miongoni mwa sababu za kujibiwa dua. Kuna watu wengine wanapuuzia kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam kwa sababu hawajui uzito wa kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndio maana wale ambao walifanya ifrat na tafrit wakafikia sehemu mbaya zaidi, wakatunga mambo ambayo hayapo katika Uislamu, wakaleta mawalid na vitu vinginevyo kwa ajili ya kumsalia Mtume alayhi salatu wassalam. Lengo lao ni zuri, lakini njia walioipita ni mbovu. Na miongoni mwa adabu za siku ya Jumaa, qira'atu suratul Kahf, ni kusoma suratul Kahfi. Qala alayhi salatu wassalam, man qara'a suratul Kahfi yawm al-jum'ati adaa lahu min nuri ma bainahu wa baina al-jum'atayn. Akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa qala sahih al-isnad. Anasema miongoni mwa adabu za siku ya Jumaa ni kusoma suratul Kahfi, sura ambayo inaanza na alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwajan qayyima liyundhira ba'san shadidan min ladunhu ila akhir sura. Kwa hiyo hii sura kuisoma siku ya Jumaa ni miongoni mwa adabu za siku ya Jumaa na ni sunna muhimu sana. Asema Mtume alayhi salatu wassalam, atakayesoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa, adaa lahu minan nuri ma bainahu, itamuangazia hiyo suratul Kahfi kutokana na nuru, ma bainahu wa baina aljumuatayn, baina yake yeye na baina ya Ijumaa mbili. Ina maana Ijumaa atakayosoma suratul Kahfi na Ijumaa nyingine inayofuata. Hapa wiki nzima atakuwa yuko anaishi ndani ya nuru kutokana na ile suratul Kahfi aliyosoma siku ya Ijumaa iliyopita. Kama Jumaa iliyopita ulisoma suratul Kahfi, ina maana ile nuru umekuja nayo mpaka leo, na kama leo umesoma hii nuru utaenda nayo mpaka siku ya Ijumaa inayofuata. Hadithi hii akhrajahu al-Hakim, ameipokea Imamu Hakim fi al-Mustadrak, katika Mustadrak, wa fi sahih al-isnad, wa qala sahih al-isnad, na amesema hadithi hii isnad yake ni nzuri, iko sahihi wala haina shida. Na jambo jingine, al-iktharu min at-tasadduqi wa qira'ati al-Qur'ani wal 'amali as-salih, ni kukithirisha kutoa sadaka kwa wingi. Sadaka jamani, tutoe kwa wingi. Wa qira'ati al-Qur'an, na kusoma Qur'ani, wal 'amali as-salih, na kufanya matendo mema. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu ma tasma'un, ud'u Allah wa antum muqinun bil ijaba.
Alhamdulillah, inna alhamdulillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Katika khutba ya kwanza tumeangalia mambo ambayo ni adabu za siku ya Ijumaa kiujumla wake. Sasa hivi tunaenda kuangalia adabu za ma yataallaqu bi salatin wa khutbati aljumaa, yale adabu ambazo zinaambatana na swala ya Ijumaa na khutba ya Ijumaa. Katika khutba ya Ijumaa kuna makosa mengi huwa yanajitokeza kwa waumini na huenda pia akajitokeza kwa khatibu, lakini haya makosa ni kwa sababu tu hatuyatambui, ndio maana tunayafanya. Lakini naomba utege sikio vizuri ili uweze kuyasikia haya na ujue. Ukishayasikia unatakiwa uyafanyie kazi. Ukiyapuuzia, ukija ukakosea, unapata dhambi, kwa sababu umepuuzia kitu ambacho tayari ushafikishiwa, lakini ni kama vile umefanya jeuri. Jambo la kwanza asema at-takbir ila al-masjid wal-mashi fi sukunin wa khushu', alla yatakhatta riqaba an-nasi wala yufarriqu baina ithnain. Jambo la kwanza ni mtu akifika msikitini asiachanishe baina ya safu. Yaani mfano umefika huko nyuma, umeona safu zimejaa, lakini mbele kuna nafasi. Usianze kuwaachanisha watu ili upite ukae kule mbele. Kaa hapo ulipofikia, kwamba nafasi uliyopata ni hiyo, kaa hapo hapo, lakini usianze kuachanisha watu. Hilo ni jambo la kwanza. Alla yamurra baina aidi almusallin. Lakini pia jambo jingine, mtu asipite mbele ya watu wanaosali. Hizi ni adabu za kama vile tunaona ni za kawaida siku zote tunafundishwa, lakini ni muhimu sana katika siku ya Jumaa. Ukifanya makosa yake yanakuwa ni maradufu zaidi. Alla yamurra baina aidi almusallin, mtu asipite mbele ya watu wanaosali. An yatluba as-saffa al-awwala ma amkan, lakini pia ajitahidi kuitafuta safu ya kwanza kwa kadiri yawezavyo, lakini sio kwa kuwachangua watu. Watu wamekaa kwenye safu wametulizana, wewe umekuja umechelewa, unataka uende kukaa mbele. Umechelewa, kaa nyuma, na ndio nafasi yako ilipo huko. Ayamtania ani tanaffuri inda suudi al-imami lilmimbar wa yastaghila biijabati al-muadhdhin wa sama'i al-khutbah. Anasema ajiepushe na kufanya upuuzi upuuzi wakati imamu anapanda katika mimbar, na ajishughulishe na kuitikia adhana pale muadhin anapokuwa anaadhini, wa sama'i al-khutbah, lakini pia ajishughulishe na kusikiliza khutba. Na jambo jingine, alimtina'u tam anil kalam, ajizuie moja kwa moja kutokana na mazungumzo. Usizungumze ikiwa imamu ana hutubu. Sawa Abdallah, umeelewa? Ulikuwa unazungumza ikiwa imamu anahutubu. Ni katika makosa makubwa, hasa watoto zingatieni sana, kwa sababu nyinyi ndio mnakuja msikitini mnacheza. Chungeni sana, ukiingia msikitini haifai kuongea, na hili kosa linatokea kwa watoto hasa hasa na akina mama. Akina mama wanaongea sana msikitini, na kama sikosei katika hutuba zilizopita kuna siku waliongea msikitini. Akina mama mnakumbushwa haifai kuongea msikitini. Sikilizeni hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam asema, idha qulta li sahibika ansit yawm aljum'ati wal imamu yakhutub faqad laghawta. Anasema utakapomwambia jamaa yako wa karibu siku ya Ijumaa na imamu akiwa anatoa khutba, ansit, nyamaza. Yani yeye anafanya upuzi, anazungumza au anacheza cheza vidude dude, wengine wanashikashika simu zao anachati. Ukimwambia wacha, faqad laghauta, wewe pia nawe umefanya laghau. Rawahu aljamaa. Ina maana huyu mtu aliyemwambia mwenzake nyamaza au aliyemwambia usichezee simu, naye pia ameingia kwenye makosa Na anakosa Jumua kama alivyokosa mwenzake aliyekuwa anacheza na kisha akajitahidi kumstopisha. Asema wayuhramu al-aklu wash-shurbu wal-kitaba, na inaharamishwa kula na kunywa na kuandika katika siku ya Jumaa. Imamu akiwa anahutubu, sio wewe umekaa na maji yako na kunywa tu, au umekaa na vijibiskuti vyako unatafuna kidogo kidogo, haitakiwi. Wayusannu an yusalli qabla al-adhan ma shaa wa ba'da al-jum'ati arba' rak'at liqawlihi sallallahu alayhi wasallam idha salla ahadukum al-jum'ata falyusalli ba'daha arba'an, rawahu Muslim. Asema na miongoni mwa sunna za Jumua mtu anatakiwa asali kabla ya adhana kila anachokihitaji, kama atakusali sunna ya qablia, maalish, kama atakusali sunna ya tahiyatul masjid au sunna ya udhu au sunna ya duha, sunna yote anayotaka basi mtu asali kabla ya adhana. Wa ba'da aljum'ati, na baada ya sala ya Jumua arba'u rak'atin, mtu asali rakaa nne, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema idha salla ahadukum aljum'ata, atakaposali mmoja wenu siku ya Jumaa, falyusalli ba'daha arba'an, basi asali baada ya salatu aljumaa rakaa nne. Rawahu Muslim, hadithi hiyo imepokelewa na Imam Muslim. Qala wala yusannu min as-salati ba'da al-adhan illa tahiyat al-masjid, na si sunna, sikilizeni vizuri, kuswali mtu baada ya adhana, yani umeingia msikitini baada ya adhana, si sunna kuswali isipokuwa tahiyatul masjid, yani umeingia usikae bila ya kuswali rakaa mbili. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, wa kauli yake Mtume alayhi salatu wasallam aliposema idha jaa ahadukum aljum'ati wal imamu yakhutub falyarka rak'atayn walyatajawaz fihima. Qala Mtume alayhi salatu wasallam anasema atakapokuja mmoja wenu msikitini na imamu anakutubu, falyarka rak'atayn, na asali rakaa mbili. Falyarka rak'atayn, mtu asali rakaa mbili, kisha walyatajawaz fihima, kisha aishie hapo, yani asiendelee tena na sala zingine, sijui tahiyatul masjid, duha amechelewa, sijui hajasali qablia au baadia. Hapana, baada ya adhana unatakiwa tu ukisali tahiyatul masjid tosha, kaa chini, subiria khutba iishe, msali salatul jumaa, na baada ya hapo lete rakaa nne kama ni sunna ya baada ya jumaa. Hizi ni miongoni mwa adabu mama ambazo siku ya Ijumaa inatakiwa Muislamu ajipambe nazo. Na adabu ya mwisho ya kumalizia, qala Allahu Ta'ala, fa idha qudiyatis salatu, pindi inapomalizika swala, fantashiru fil ard, tawanyikeni katika ardh, wabtaghu min fadlillah, na tafuteni miongoni mwa fadla za Allah, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, namtajeni Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili muweze kufaulu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.